من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. والحمد لله القائل: نحن قسمنا بينكم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. والصلاة والسلام على المصطفى القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu, ikiwa ni pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unwanu almuhadhara yaqul: la aishata illa bitaarufi wa man dhanna annahu yaishu biwahdihi faqad khaba wa khasira. Watukufu wa Islam, anwani ya hutuba yetu ya leo ambayo ndio itakuwa mwongozo wa mafundisho ya siku yetu hii ya Ijumaa, anwani yake inasema: la aishata illa bitaarufi, hakuna maisha pasina kufahamiana. Na anayefikiria kwamba anaishi katika ulimwengu huu yeye binafsi, basi bila shaka mtu huyo bado yuko mbali sana katika fikra hizo, kwa maana maisha tunayoishi tunaishi kwa kutegemeana. Sisi sote tunaishi kwa kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja anafahamu hivyo, lakini maisha tunayoishi tunaishi kwa kutegemeana. Vyovyote uwavyo, unaishi kwa kumtegemea mwingine na mwingine anaishi kwa kumtegemea mwingine. Hivyo hivyo ndivyo maisha yanavyokwenda. Hiyo ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo ya Ijumaa hii, na tuna aya mbili tu ambazo tutazisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza ni surati Al-Hujurati, aya nambari 13. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari kwa kutuambia, ya ayuhan nasu Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia ya ayuhan nas, enyi watu. Allah katika aya hii anazungumza na watu wote, awe Muislamu awe sio Muislamu, ili mradi yeye ni mtu, aya hii inamhusu. Allah katika aya hii anazungumza na ulimwengu, anawaambia watu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimekuumbeni ninyi kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hakuna anayepinga kwamba sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja anakiri hilo. Lakini Allah akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, baada ya ninyi watu kuumbwa kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, Allah anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya ninyi watu mkawa ni mataifa mbalimbali, tukawafanya ninyi watu kuwa ni makabila mbalimbali, lugha mbalimbali katika ulimwengu huu. Kwa maana ulimwengu huu una mataifa mengi na kila taifa lina watu wake. Ulimwengu huu una makabila mengi na kila kabila lina watu wake. Hilo pia hakuna ambaye anaweza akalipinga kwamba dunia hii ilivyoumbwa imeumbwa mataifa mbalimbali, lakini pia makabila mbalimbali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema lengo la kufanya hivi, lengo la kuwafanya watu kuwa ni mataifa mbalimbali, lengo la kuwafanya watu kuwa ni makabila tofauti tofauti, lengo ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwa kusema litaarafu, ili ninyi watu wa mataifa mbalimbali, mataifa tofauti, ili ninyi watu wa makabila mbalimbali, makabila tofauti, lengo litaarafu, ili ninyi watu wa mataifa mbalimbali, ili ninyi watu wa makabila mbalimbali mpate kufahamiana. Hapa kwenye kufahamiana ndipo unapopatikana msaada. Bila kufahamiana hatuwezi kusaidiana. Lakini kufahamiana kwenyewe si kufahamiana ambako mara nyingi sisi tumezoea, huyu ni Juma na huyu ni Athmani. Si kufahamiana huko anako kukusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kufahamiana ambako Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Az-Zukhrufi aya nambari 32, Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah anasema sisi au mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimewagawia watu mbinu mbalimbali za kutafuta maisha. Allah subhanahu wa ta'ala hajatupa maisha kama ambavyo leo wengi wanafikiri kwamba kuna neno watu wanapenda kwamba riziki ya mtu hailiwi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja amemwandikia riziki yake. Allah anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum, mimi Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu nimegawa mbinu za kutafuta maisha, sio maisha.
Kabla ya kuwaumba watu aliandaa mazingira ya hawa watu kuishi, watakula kwa kupitia utaratibu gani, wataishi kwa mpangilio gani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituandalia maisha, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mbinu nyingi za kutafutia maisha. Kwa hiyo kila mmoja sasa yeye mwenyewe anapaswa kukaa na kutafakari kwamba anachagua mbinu ipi ambayo atakuwa anatafutia, kwa mbinu hiyo anatafutia maisha. Ndio Allah akasema waja'alna an-nahara ma'asha. Allah akaufanya mchana ni kitu ambacho kitawasaidia kila mmoja kufanya mbinu anazozijua yeye kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu, ukiangalia ulimwengu ulivyo, umejaa kazi mbalimbali, mbinu mbalimbali, kila mmoja achague anafanya kazi gani kwa ajili ya kujipatia kipato, na kipato hicho kimfanye aendelee kuishi. Huu ndiyo maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kugawa riziki. Haina maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki, wewe umeamka asubuhi umekaa sebleni unasubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala agawe riziki. Tukiwa tumeelewa hivyo, mafuhumu hayo ni mafuhumu mabaya na hayafai katika Uislamu. Allah amegawa riziki kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi kaweka kazi mbalimbali, na kila kazi ina manfaa kwa yule ambaye ataifanya. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua unatumia mbinu gani kwa ajili ya kujipatia kipato. Unakuwa fundi ujenzi, fundi simu, fundi umeme, mwalimu, mkulima na kadhalika. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ametufanya sisi ni makabila mbalimbali, ni mataifa mbalimbali, litaarafu, ili tuweze kusaidiana mbinu za kutafuta maisha. Aya hii haihusiani na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii haihusiani na kuswali. Ndio maana aya imeanza kwa kusema ya ayyuhannasu, haikuanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Sasa litaarafu, ili tuweze kusaidiana kila mmoja kwa utaalamu wake ambao anao, aweze kumsaidia mwenzake na yeye aweze kupata utaalamu huo. Ndiyo maana ya litaarafu, kwa maana wewe unifundishe ambacho mimi sikijui kutoka kwako na mimi nikufundishe ambacho wewe hukijui kutoka kwangu. Ndiyo maana litaarafu. Ndio maana kufahamiana kwa kawaida ni kwamba mimi nijue jina lako na wewe ujue jina langu, lakini litaarafu ya hapa haina maana hiyo. Ina maana tuweze kusaidiana katika kila mmoja kwa fani anayojua amsaidie mwenzake asiyejua fani hiyo, ili na yeye aweze kupata manfaa kupitia kipaji au fani ambayo wewe unayo. Ni wangapi leo tunafanya hivyo? Leo unakuta mtu ni mfanyabiashara, hata kama ni mtaji wa 10,000, huyo mfanyabiashara hayupo tayari kumfundisha rafiki yake biashara, hayupo tayari kumfundisha mwanaye biashara, hayupo tayari kumfundisha ndugu yake hiyo biashara, kwa sababu anafikiri akimfundisha yeye huyo ambaye atamfundisha atafaidika sana. Sio utaratibu. Tunaishi kwa kutegemeana. Kile unachokijua na unajua kina manufaa, basi mfundishe na mwenzio. Ikiwa wewe ni fundi pikipiki na kuna mtu unamuona hana mwelekeo, hana kazi, anazurura, Basi ni vizuri ukamfundisha na yeye ufundi pikipiki, na yeye aweze kufahamu, apate kazi, apate ajira. Hii ndiyo maana ya litaarafu, tusaidiane katika maisha, kwa sababu leo maisha tunayoishi, tunaishi kwa kutegemeana. Tajiri anamtegemea maskini, kwa sababu tajiri kuna kazi ambazo yeye kama tajiri hawezi kuzifanya na hazilingani na hadhi yake, kwa sababu kila mtu ana hadhi yake ya maisha. Sasa kuna kazi ambayo tajiri hawezi kuifanya, sio kwamba hana uwezo wa kuifanya, uwezo anao, lakini hailingani na hadhi yake kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo yeye kama tajiri anatoa pesa, wale wanaohitaji pesa waifanye ile kazi. Kwa hiyo tajiri naye anamtegemea maskini, tajiri anamtegemea asiyekuwa nacho, lakini asiyekuwa nacho naye anamtegemea aliyekuwa nacho. Kwa hivyo maisha tunayoishi, tunaishi maisha ya kutegemeana. Mwenye duka anamtegemea asiyekuwa na duka, na asiyekuwa na duka anamtegemea mwenye duka. Sasa Allah anatutaka sisi maisha haya tunayoishi tusaidiane katika kila mmoja sekta alionaye, amsaidie mwingine ambaye hakijui kile anachokijua. Laiti tungeishi hivi anavyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi leo jamii ya Kiislamu ingekuwa ni jamii yenye maendeleo kuliko jamii zingine. Kwa maana ikiwa kuna watu 10 wana kazi, basi fahamu kuna watu 10 hawana kazi. Sasa ili aya hii ifanye kazi, litaarafu, hawa watu 10 wenye kazi wanatakiwa wawaelekeze, wawafundishe, wawape mwongozo hawa watu 10 ambao hawana kazi. Lakini leo ni nani anaweza kufanya hivyo? Tuna marafiki wangapi hawana kazi? Na sisi tuna kazi, na katika ofisi tunazofanya kazi kuna nafasi za kazi, lakini hatuwasaidii hao rafiki zetu, jamaa zetu kupata kazi. Ni wangapi leo tuna majirani ambao wana hali ngumu za maisha, lakini wewe unayo fursa na una uwezo, una mamlaka. Maana kuna watu wengine ana mamlaka mahala fulani, anaweza tu kumpigia simu huyo bosi kwamba bwana, mimi na ndugu yangu anahitaji nafasi ya kazi hapo kiwandani kwako. Anao uwezo huo, lakini hataki kufanya hivyo kwa sababu anahisi kwamba huyu nikimfanyia mpango atanufaika, atatajirika. Leo tuna maustadhi wanasomesha madrasa na hali walizonazo tunazijua. Na wewe kama wewe, kwa nafasi yako ulionayo, una uwezo wa kumpigia tajiri yeyote kwamba bana, ninaomba 50,000 kwa ajili ya ustadhi wangu. Lakini mtu hafanyi hivyo, anaona kama vile yule ustadhi atafaidika. Na pengine kuna watu wanafanya mipango kwa sababu ustadhi, kuna mtu fulani anampa 20,000 kwa mwezi. Kuna baadhi ya watu wanafanya mpango ili yule bwana asipewe tena hiyo 20,000. Sasa hayo siyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia litaarafu, tupate kusaidiana kila mmoja kwa nafasi alionayo. Inawezekana usiwe na pesa, lakini ukawa na nafasi, ukawa na sauti ya kusema jambo na watu wakakusikiliza. Leo maisha tunayoishi, tunaishi maisha kwa nje tunaonekana tunaishi maisha ya Kiislamu, Lakini ukisema ukweli, hatuishi maisha ya Kiislamu. Maisha ya Kiislamu ni maisha ya kusaidiana, kila mmoja kwa ngazi alionayo amsaidie yule ambaye anahitaji msaada wa kusaidiwa. Hii ndiyo maana Allah alipotuambia waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu. Hiyo fani ulionayo usibaki nayo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi. Elimu ulionayo, fani ulionayo, kwa sababu wengi wanatafsiri elimu kuwa ni elimu ni kusoma tu. Elimu ni fani yoyote uliyokuwa nayo, usikubali kufa nayo. Wafundishe watu wapate manfaa, wanufaike. Unajisikiaje wewe mtu ukamfundisha kazi, hata kama ni ya ufundi wa kutengeneza vitanda, ukamfundisha kazi ya kutengeneza milango, unajisikiaje mtu huyo akawa anapata riziki, riziki ambayo anailisha familia yake? Yaani familia yake inapata riziki kwa sababu yako wewe. Ni jambo kubwa, ni jambo muhimu kuliko wewe kubaki na fani ulionayo, hutaki kuwafundisha watu ukidhani kwamba watafaidika, na hatimaye ukafa nayo ikawa ni hasara kubwa katika ulimwengu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kusaidiana kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quriya alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولنساء المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. والحمد لله، الحمد لله الذي قرب الحضرة من اصطفاه من عباده. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم عليه وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة أزواج النبي المصطفى، وعن عمي حبيبك وسبط ذوي الإخلاص وصفا، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya man khalaqta jami'al ashya'i wa amruka bainal kafi wan nun. Walhamdulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qimis salat.